Kwa neno la Kristo.
Umesikia? Unasikia? Sio mimi ninasema, hata mimi mwenyewe wakati ninafundisha ni ulimi tu inatumika, lakini masikio yangu niko kwa Roho Mtakatifu, moyo yangu iko kwa Roho Mtakatifu. Ninapokea wakati ninafundisha, ninapokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani inakuja kusikia. Usikieni wakati mchungaji akikaa hapa akihubiri, usichoke. Ndio unasikia sauti ya Mungu. Wangapi wanasikia sauti ya Mungu? Wangapi? Wangapi wamesikia sauti ya Mungu? Sasa hapa unasikia ikiwa hapa ni mtumishi wa Mungu akihubiri, unasikia. Nikwambie mimi nilikuwa ninapita mapungufu wa hela. Basi nilikuwa ninatubu, ninamwambia Mungu nisamehe kama mahali nimekukosea, mahali sijakusikia sauti yako, mahali sijafanya mapenzi yako, naomba unisamehe. Neno lako inasema Bwana Yesu katika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9 nasema Bwana Yesu akawa maskini akatupatia, akachukua maskini wangu akanipatia utajiri wangu kwa neema yake. Baba, naomba unisamehe mahali nimeshindwa. Wapi nimeshindwa? Aha. Nikasikia sauti akisema, Bwana Ibrahim akapita ukame, Isaka akapita ukame. Mimi nikamwambia sawa baba. Isaka akapita ukame, Ibrahim akapita ukame. Isaka wakati anapita ukame, ukamwonyesha ya Abimeleki aende kupale kwenye nchi ya Abimeleki. Na Ibrahim akaenda Misri wakati wa ukame. Sasa Baba, naomba na mimi unionyeshe wapi niende katika hiyo mapungufu. Bwana asifiwe. Najua, unajua Mungu anasema njoo tuhojiane, ueleze mambo yako yote ili upewe haki. Kwa hiyo utakuwa katika mapungufu. Ukiwa na mapungufu utahojiana na Mungu mahali umekosea. Kuna kitu ubidi upite mama, upite baba. Mama hawezi kuzaa mtoto bila kupata uchungu, lazima apite uchungu. Eti jamani, kuna mtu anazaa mtoto bila kupata uchungu? Eh? Hayupo. Kwa hiyo lazima upite. Kuna kipindi unapitishwa ili kupima imani yako, au kupitia mapito yako mingine mtu utakwenda kutia moyo. Nasikia ukiwa na mgonjwa utasema ukipona katika ugonjwa leo umepita pitaje, utakwenda kushuhudia yule alio yuko mahututi, utamshuhudia. Kuna siku niliwahi kupita, napita katika ile njia ya nanini Mandela Road, ninatoka kazini ninakwenda nyumbani. Nilikuwa ninapitia kwa mama moja, mara nyingine ninakwenda ninamsalimia, yuko njiani. Nikamwambia, mama Tupokile, habari za siku nyingi. Nasema habari mama Kazinja ni mbaya, kakangu wameruhusiwa toka Muhimbili kwamba nenda ufie nyumbani. Ehe, anauma sana. Nikamwambia naomba unipatie nafasi ili niende kumwona nimwombee. Aye, nenda tu uombee. Nikaenda nikaomba, nikasikia sauti ya Mungu akisema huyu anapona. Nikasema yale maneno, pokea uponyaji wako, Mungu anataka kuponya, lakini fanya kazi yake. Kamwambia, akapokea. Basi nikaondoka, yaani vile yote imekwisha kichwani mwake mwanaume. Ehe, nikaondoka. Baadaye nikaondoka nikawa na hofu. Nikasema ponya. Mimi mwenyewe ndio nimesema, kumbe ninajisahau kwamba leo nimesema ni Roho Mtakatifu. Nimeacha kwenda njia ile ili nisije ninasikia kifo cha yule, wataona hiyo neno leo nimetoa inakuwa mimi ni Mungu.
Nikaacha karibu miezi 3 sijaenda kusalimia. Baadaye ndio siku moja nikasema hebu niende tu, nikaenda nikasalimia, vipi anaendelea? Ai, keja mama Kazinja yule ameshaondoka, amepona, sasa hivi anafanya kazi ya Mungu, anahubiri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio imani, imani kwa imani watapona. Usiwe na hofu ya kufanya kazi ya Mungu. Amesema weka mkono muombe, sio weka mkono ukienda kushuhudia. Unajua mataifa wanakuja kwa ishara na muujiza.